Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ana bikhair alhamdulillah. Leo hii tunatazama maneno ambayo yana uhusiano wa karibu, maneno ya lugha ya Kiarabu. Yatakuwa yana maana moja, lakini sasa tofauti tu ni kwamba neno hili linatumika namna hii na neno hili linatumika katika mazingira haya. Tunasemaje tukitaka kusema hakuna tatizo, hakuna tatizo kwa lugha ya Kiarabu? Hakuna tatizo kwa lugha ya Kiarabu. Subscribe, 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 share, comment. Hakuna tatizo kwa Kiarabu. Ukitaka kuongea lugha ile fasaha, yani fusha, utasema biduni mushkila, biduni mushkila, biduni mushkila, biduni mushkila, biduni mushkila. Hapo unataka kusema hakuna tatizo. Biduni mushkila, biduni mushkila, biduni mushkila, maana yake hakuna tatizo. Lakini neno hilo hilo unaweza ukasema la yujad, la yujad mushkila, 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 la yujad mushkila. Au kwa Waarabu wa nchi za Misri, Palestina na kwingineko, wao wanasema mafishi mushkila, mafishi mushkila, mafishi mushkila, mafishi mushkila, mafishi mushkila. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ Learning Desk.